Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati kukiwa na tetesi za star wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama kuwindwa kwa udi na uvumba na Dar es Salaam Young Africans chini ya mabosi wao wenye mkwanja mrefu GSM. Kiungo huyo mchezeshaji mwenye uwezo mkubwa dimbani raia wa Zambia Clatous Chota Chama ameibuka na kufunguka hatima yake ya kujiunga na timu hiyo ya wanajangwani, huku akielezea mipango yake ya kubaki kuchezea mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii imekuja ikiwa ni siku chache kupita baada ya kuwepo tetesi za star huyo kutakiwa na Dar es Salaam Young Africans inayopata jeuri ya udhamini wa GSM, ambapo inadaiwa mabosi hao wameandaa donge nono la kumnasa mkali huyo kutoka mitaa ya Msimbazi. Yote hiyo ni baada ya kusambaa kwa taarifa kuwa Chama ameweka ngumu kuongeza mkataba wa kuendelea kubaki kunako mitaa ya Msimbazi. Chama ni miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa kumaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu wa 2020-2021 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akiwemo the ball striker Meddie Kagere. Kiungo huyo amesema anafurahia maisha mazuri sana ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi inayofundishwa na kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Chama alikiri kuwa bado hajasaini mkataba mpya wa kuendelea kuwa na wekundu hao wa Msimbazi, lakini hivi karibuni kila kitu kitakaa sawa kwa maana ya kuongeza mkataba mpya. Simba pana raha zaidi, hivyo ninafikiria kuendelea kubaki kuichezea Simba kwa kuongeza mkataba mwingine. Mkataba wangu unamalizika mwishoni mwa msimu huu 2020-2021 na bado sijasaini mpya, lakini ninaamini kila kitu kitakaa sawa na nitaongeza, alisema Clatous Chota Chama, na kuongeza kuwa katika kikosi cha Simba msimu huu ninafurahia kucheza pamoja na kiungo mwenzangu Larry Bwalya, kwani ni kati ya viungo bora hivi sasa katika kikosi cha Simba. Naye afisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara alinukuliwa akisema kuwa tayari Simba Sports Club wameanza mchakato wa kuwaongezea mikataba Chama na Kagere. Wakati Simba Sports Club ikitoa makombe matatu msimu uliopita, Chama alionyesha mchango mkubwa katika timu hiyo, hivyo kusababisha star huyo kutoa tuzo mbili za kiungo bora na mchezaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hadi sasa msimu huu Chama amehusika katika mabao matano kati ya 14 yaliyofungwa na timu hiyo iliyoko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku yeye mwenyewe akihusika kufunga mabao mawili na kutoa asisti tatu, Simba ikiwa imejikusanyia pointi 13 muhimu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.